Before I read this, I'd like to say that I totally agree with the sentiments that have been put here about violence kwa wakati wa kura. Because it cuts both ways. It cuts both ways. Na mimi nakubali sana wale watu wanaleta vurugu katika vita, katika hali ya uchaguzi ama kuongana, hawapasi kuingia tena katika hali ya kupiga kura. Watu kama mimi ni watu wa amani, lakini hata mimi nimeenda mahali naona nasukumwa na watu wa vurugu. Watu wanasukumana hapa, wanasukuma watu wa chama hiki. Nimeona watu wamesukuma Kibwana at one time, wamesukuma Kalonzo at one time, wamesukuma kila mtu at one time. So we have to end this culture. Mweke pia, we have to end this culture of violence. Siasa, wacha niwaambie watu, wacha niwaambie. Unaona hawa wanapigana hapa hapa, wanapigana hapa kwa microphone, usiku wanaongea na simu. Nyinyi mnachimbana hapa, kesho yake mnaona wamefanya handshake, wanakula pamoja, na nyinyi mmeumia hapa. Ni sawa, lakini nasema jambo la muhimu ni kuimarisha ya kwamba kuna nidhamu. Mheshimiwa Kalonzo, watu wako wanakuaibisha. Wanakuaibisha. Nenda kwasya Mheshimiwa Eugene, I'm happy to report to you that Thwake Dam is on course and the work that you started will be complete and the people here will get the water. Ilikuwa imekwama the last 2 years, umesema the process was slow, but even Mutula will confirm to you, kazi inaendelea. Asante sana Mheshimiwa Kalonzo kwa kutuambia kwamba mimi na Mweke ati mambo ikiumana tukupigie simu. Hata wewe tunataka kuambia mambo ikiumana na vijana wengine pia tuongeleshe. Ndio tuweze kuendelea. Finally, haya, sawa sawa, umesikika. Nenda kwasyo, Mheshimiwa Konzollo ambaye amelala hapa alikuwa mtu wa heshima sana, na alikuwa mtu ambaye he listened to all opinions, whether he liked them or not. And so I want to read the message of His Excellency the President for the people of this place and for the family. And I read, "I received the news of the passing of Honorable Joseph Konzollo Munyao with profound sadness and a deep sense of loss. To the